Ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya, kwa jina hili tulilopewa Mungu, kwamba ni wakaidi. Hakika yetu hatutatoka salama hapa, vinginevyo uingilie kati, uamue kati yetu na wao, kwa jina hili tulilopewa Baba, kwamba ni maadui wa serikali. Hakika yetu hatutapona hapa Mungu, hakika yetu hatutoki salama hapa Jehova. Jina baya tulilopewa Mungu, kwamba tunapambana na serikali. Kwa sababu hiyo nimepoteza mwanangu, kwa sababu hiyo ninaumizwa na mamlaka Mungu, lakini jina hili limetokana na nini Mungu? Limetokana na kulalamika kwamba hapa tunaumia. Nimezawadiwa jina hilo, natazamwa hivyo, nini kinafuata Baba? Watoto wako tunalia, watoto wako tunakulilia Mungu, tumetengwa na watu wote, hata walio pamoja nasi ni kwa siri, wanaotunga mkono ni kwa kujificha. Mungu, tumepewa jina la ukaidi Mungu, tumepewa jina la kwamba ni maadui wa serikali kwa sababu ya kulalamikia kwamba tunaumia. Angalia, angalia Baba, angalia kanisa lako, angalia watoto wako, kila kunapokucha ama kunapokutwa, jamii yote imekaza macho kwetu, ikiangalia itakalotukuta. Tumekuwa kama kifaranga kilicho jangwani, kikiwa kimezungukwa na vicheche na mwewe wenye njaa kali. Mungu, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, haki ya kukuabudu wewe yote wanayo wenyewe, ndio wanaotupangia tukijieleza kwamba hivyo tunamkosea Mungu. Wanasema sheria zao ziko juu ya huyo Mungu. Oh, haki ya kujieleza kwamba hapa mambo hayako sawa. Wanasema ukiwa mhubiri haustahili kujishughulisha na mambo ya ubinadamu, kwani wanasema eti neno siasa halihusiani na mhubiri, wakimaanisha kwamba mhubiri sio sehemu ya jamii, kwa kuwa maana ya neno siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Sasa sijui mhubiri sio sehemu ya hiyo jamii, na tukijieleza Zao sasa wanajiona ndio miungu. Angalia kufuru zao Mungu, angalia Mungu angalia Mungu, angalia, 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 angalia majivuno yao, angalia, angalia kufuru zao, angalia, angalia mipango yao, angalia mikakati yao, angalia mbinu zao, angalia Baba, angalia sisi tumekuwa mawindo, angalia sisi tumekuwa wakulia, angalia wametupa majina mabaya ili wahalalishe ubaya wao juu yetu. Wewe Bwana angalia, amua katikati yetu, amua kati yetu na wao, toa hukumu yako Mungu. Tulikukosea nini Mungu? Umetutelekeza duniani Baba. Tulikukosea nini Mungu? Baba, yaone machozi yako Mungu, yaone machozi yako Mungu, yaone machozi yako Mungu.
Mwambie Baba, angalia Bwana. Yesu, angalia machozi yetu. Yesu, angalia uchungu wetu. Yesu, angalia maumivu yetu. Yesu, angalia huzuni yetu. Yesu, angalia huzuni yetu hii. Hii huzuni hatarini. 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 Haya maumivu hatarini. Na sherehe yao ni hatarini. Sherehe yao hatarini. Sherehe yao ni hatarini. Watasherehekea hatarini. Watasherehekea hatarini. Watasherehekea hatarini Bwana. Angalia Bwana. Angalia Jehova. Angalia Mungu, angalia. Angalia, angalia uchungu huu. Angalia maumivu haya. Angalia mateso haya. Angalia kilio hiki. Angalia maumivu haya Mungu. Angalia Baba, hatarini. Hatarini Baba, hatarini Baba, hatarini Baba, hatarini wewe. Umesema usingependa kumhuzunisha mwanadamu, usingependa kumhuzunisha mwanadamu. Na umesema furaha utupayo, umesema furaha utupayo, hakuna kiwezacho kutuondolea. Ee Baba, ee Baba, umewaruhusu wanadamu hawa, umewaruhusu wanadamu hawa, umewaruhusu wanadamu hawa, umewaruhusu wanadamu hawa. Wametoa kicheko kwenye vinywa vyetu, wametoa kicheko, wametoa kicheko. Wanasema eti ni kwa ajili ya madaraka, wanasema ni eti kwa ajili ya nafasi walizonazo zinategemea kutuumiza hivi, kuumiza wengine hivi, nafasi zao zinategemea kuumiza wengine hivi. Jehova, kicheko